Karibu msikilizaji na mdau wa Simulizi Club katika sehemu ya sita ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Masaa 840 ya Binti wa Rais. Tufahamu kilichoendelea. Nikiwa bado nimeduaa, nilishangaa ananyanyuka na kuondoka, akaelekea kwenye sehemu ambayo bila shaka kilikuwa ni chumba cha gharama sana, huku Keti akiwa anaendelea kula bila hata wasiwasi, na aliiona wazi hofu yangu. Vipi, kuna tatizo? Hata mimi nitaka nikuulize. Ulivyofika hapa ulimsalimia kwanza au ulifika na kukaa? Sijakuelewa, unamaanisha nini? Sikuona uhusiano wa kile kitu na swali lake. Jibu swali langu. Mimi nimefunzwa nyumbani, siwezi kumsalimia mtu nikiwa nimesimama. Baada ya kumjibu hivyo, alitabasamu sana, kisha akanikabidhi kikaratasi kidogo. Nikakipokea na kujiongeza. Ilikuwa ni ishara ya kunitaka niende. Kuna gari ipo getini pale, kuna watu wanakusubiri, watakupeleka mpaka unapoenda. Nikawa nimeondoka bila hata kuangalia kwamba kile kikaratasi kilikuwa kimeandikwa nini. Ule ndio ulikuwa mwanzo wangu wa kucheza ule mchezo tangu ile siku ambayo nilionana na binti wa rais. Akaniacha na maswali mengi sana kichwani mwangu, kwani aliniaga kwenye mazingira ambayo nilitarajia kabisa kwamba ilitakiwa niuze sera zangu ili awe na muda mrefu zaidi wa kunisikiliza, lakini rafiki yake Kate alikuja kunichanganya zaidi baada ya kuniuliza kama nilimsalimia huku nikiwa nimekaa au nilikuwa nimesimama. Kiuhalisia sikujua kama hiyo ingekuwa ni sababu kubwa sana kiasi kile, labda mpaka kufikia sehemu ya yeye kuchukia, maana hakulionyesha hilo. Kwenye kile kikaratasi kulikuwa na ujumbe mfupi ambao ulifanya sasa moyo wangu utulie, kwani nilijua moja kwa moja nimeshapoteza kila kitu. Kikaratasi kile kiliandikwa hivi: yale masaa 840 yameanza leo kuanzia muda tuliokutana. Nilitabasamu kuona huo ujumbe, maana niligundua kwamba ni Penny mwenyewe ndiye aliyekuwa ameandika. Ila nilihisi kama bado kuna maandishi bado yalikuwa yakiendelea kwa chini. Hapo nikaona namba ya simu ikiwa imeandikwa jina la Kate. Nilishangaa sana na kujiuliza kama huo ulikuwa ni mtego au ilikuwaje mpaka iandikwe namba ya Kate pale, au huyu ndo napaswa kuwasiliana naye. Maswali yangu hayakuwa na majibu, maana ni kama nilipaswa kujijibu mimi mwenyewe. Niliinakili namba ile pembeni, huku nikiwaza kwamba itakapofika majira ya usiku niweze kuipiga na kujua kama atakuwa ni Penny mwenyewe au sio, maana wakati huo ndo nilikuwa nimefika geto kwangu baada ya kusindikizwa na wale walinzi wa Penny ambao walinikazia sana sura. Sasa sijui walikuwa wamenichukia mimi kwa kupata ile nafasi, kama ilivyo kwa wanaume wengi kupenda sana kubaniana, au vipi? Maana kiukweli sikuwaelewa wale jamaa kwamba wanataka nini hasa, ila sikuwajali, nikaamua kulala. Kama kawaida yangu, kuna muda huwa nawahi sana kulala ili niamke usiku wa manane niweze kufanya kazi zangu za kuandika makala mbalimbali, na ndicho nilichokifanya. Baada ya kuamka usiku sana, nilioga kisha nikahamia kwenye upande wa simu yangu na kukuta missed calls mbili za namba ngeni. Nikazirudia kupiga lakini hazikupokelewa. Hapo ndipo nikakutana na ujumbe ulionikumbusha kula vizuri kisha nipate muda wa kutosha wa kupumzika. Nilicheka na kuona huyo mtu hanitakii mema, yaani ananitakia mimi kula mlo mzuri, hajui kwamba nitaharibu bajeti yangu. Nilijikuta nasonya huku nikiwa naiweka ile namba ambayo nilihisi kwamba ni ya Keti ili nimuulize lengo la ile namba ni ipi.
Hello, Johnson eh?
Ndiyo, nani mwenzangu?
Keti.
Aliongea sauti yake ikiwa ni wazi hakuhitaji mtu wa karibu yake amsikie kile ambacho alikuwa anakiongea. Oh, Keti, samahani sana kwa kukusumbua usiku wa manane namna hii.
Usijali, nashukuru sana umenitafuta.
Kuna nini Keti?
Nataka tusaidiane mimi na wewe Johnson.
Unamaanisha nini?
Nipe ninachokitaka kisha na mimi nitakwambia udhaifu wake ili umpate kirahisi sana.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Wewe.
Ni mwanaume tena smart, hebu jiongeze bwana wewe.
Nilibaki nimeduaa huku akiikata simu hiyo. Nilielewa kwamba alikuwa anahitaji nifanye naye mapenzi. Sasa kivipi? Katumwa? Na lengo lake ni lipi? Maana mambo kama haya hajawahi kuwa na mwisho mzuri. Au rafiki yake kamtuma kunijaribu aone msimamo wangu? Lakini hapana, mwanamke kama yule kufanya jambo kama hilo, mbona atakuwa anajidhalilisha sana? Niliwaza mwenyewe nikiwa nipo njia panda na sijui uamuzi upi ambao nilipaswa kuuchukua. Naelewa michezo ya marafiki wa namna hiyo. Kuna mawili, anaweza kuwa hajakukubali kabisa, hivyo anataka kuingiza kwenye mtego ili kumwaminisha rafiki yake kwamba yule mwanaume hakufai, au anaweza kuwa anakuhitaji kweli kwa sababu kakutamani, na kama ukilikataa ombi lake, basi kwa namna yoyote ile ni lazima tu atakuharibia kwa rafiki yake. Hivyo ilifikia hatua nikaona sasa Keti kaniweka kwenye mfuko wake yeye, maana kumpata Penny ilikuwa inamtegemea yeye kwa 90%. Sasa nilitakiwa kufanya uamuzi upi? Kukubali kulala naye bila kujua ni msaada gani atanipa, au nimkatae huku nikiamini kwamba atakuwa katumwa? Na nisipokuwa sahihi je? Maskini mimi. Au ndo siku zote nyani halionagi kundule kama ilivyoandikwa, na mimi ni fungu la kukosa? Nilichoka. Nikaamua kufanya uamuzi. Uamuzi ambao ungenipa sababu ya kupata utetezi binafsi, hata kama mwanamke huyo atakuja kujua, maana yeye ndiye ambaye angekuwa kazingua. Niliamua kumkubalia Keti anachokitaka, na kama Penny angekuja kujua, niliamini kwamba ningempa makavu yake, maana ningemwambia kwamba alinidhalilisha kunitumia rafiki yake anitongoze, kwani ni kunikosea heshima. Hali hiyo ilinifanya nimkumbuke mwandishi Joseph Murphy kwenye kitabu chake cha The Power of Your Subconscious Mind. Nilichagua kuwa optimistic. Sikutaka niwaze mambo hasi. Huyu sikataka mwenyewe. Sasa acha icheze hii ngoma. Najua atakuwa balozi wangu mzuri sana. Kitu ambacho nilikuwa nina uhakika nacho sana ni kwamba wanawake wengi wakiwa kwenye mapenzi na wanapewa vitu vitamu sana, mafriji yao huwa hayagandishi kabisa. Hivyo huwa ni lazima watatangaza kwa marafiki zao wa karibu kuhusu raha hizo ambazo wanapewa na wapenzi wao. Sasa kwangu nikaamua kumchagua Keti kuwa karata yangu ya zile siku 35, na huenda ulikuwa mwanzo wangu wa ushindi bila kuwa na uhakika na madhara ambayo yangeweza kujitokeza. Sikutaka nimkubalie alichokihitaji moja kwa moja, bali kwa mafumbo, kwa namna ambayo sio ya kawaida, bali nilitaka kumchanganya kweli. Hapo ndipo nikapata nafasi ya kukaa chini na kuandika shairi fupi ambalo nilipanga nikimaliza tu kuliandika basi ningelituma kwa mwanamke huyo. Hottest Girl in Blue ndilo lilikuwa jina la shairi. Sikutaka mbwembwe sana, nikaamua kuliandika kwa lugha ya Kiswahili. Sababu ambayo ilinifanya niandike kuhusu rangi ya bluu ni kwa sababu wakati naenda kukutana nao, Keti alikuwa ndani ya vazi la bluu ambalo lilimpendeza sana kiukweli. Hivyo nilitaka kutumia huo udhaifu, japo nilijionya kwamba ndani ya shairi hilo nisingeweza kabisa kutumia jina lake, ili hata nikikamatwa nitakuwa na cha kujitetea, maana hakuna jina la mhusika humo ndani, lisije likaniponza nikafeli mtihani mwanzoni kabisa, nikaonekana kuwa mwanafunzi wa hovyo. Shairi la Hottest Girl in Blue lilisomeka hivi: sikuwahi kumwona kabla, ila kiukweli ni yeye mwenyewe. Nadhani sikuwa sahihi, labda nina cha kufanya ili anielewe. Ndiye niliyemwona kwanza, nikijaribu nisichelewe. Hottest Girl in Blue made me fall in love. Licha ya kumfuata rafiki yake, tabasamu lake likabadili yangu akili. Nikarudishwa kihisia zama za kale, moyo wangu uliompenda ghafla akaunakili. Naogopa kama akijua mwenzake, ila nipo tayari matokeo kuyakabili. Hottest Girl in Blue made me fall in love. Ni kashairi kadogo na kafupi ambako nilikaandika kwa mafumbo, lakini nilijua kwamba mhusika ni lazima ataelewa. Kisha nikatuma meseji kwenye ile namba yake na kumwambia kwamba anicheki WhatsApp, kuna kitu nahitaji kumtumia.
Nilikuwa na imani kwamba huenda amelala, lakini nilishangaa anajibu okay. Basi sikuwa na namna zaidi ya kuinakili ile mistari na kumtumia, kitu ambacho kilimfanya anitumie makopa kopa mengi sana na kuniuliza kesho muda gani nitakuwepo nyumbani. Nilishtuka, lakini nilihisi anauliza tu kujifurahisha. Nikaamua kumjibu kwamba kesho nipo, maana sikuona uhusiano wa swali lake na kilichokuwa kinaendelea. Mimi nikalala zangu. Hiyo ni sehemu ya 6 ya riwaya hii. Tukutane katika sehemu ya 7 ya riwaya hii ili tuweze kufahamu nini hasa ambacho kiliendelea baada ya hapo. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.
I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits, and they've forgiven my mistakes. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world.